Na amani. Iko nini?
Aki Michereti, tafadhali nisaidie tu.
Na nini?
Iko shida kidogo.
Ya nini?
Naomba tu nisaidie tusendi kidogo angalau niende nyumbani.
Kufanya nini?
Huku sioni kama kunanipeleka vizuri sana.
Kwani umesikia ukitoa uchinga hapo peleka nyumbani na acha kuwa uchinga?
Hapana, ni vile nimefanya blanda kubwa. Na naona tafadhali nijitoe mapema.
Kwa nini?
Michi, sidhani kama hiyo ni shida yako.
Hata pesa yangu sioni kama inakuhusu sana.
Ai Michi, tafadhali.
Sasa hii ni kumbafu ya aina gani? Mtu anakukopa pesa na hataki kupea details ya shida zake. Anafikiri mimi ni sako. Bure kabisa, very useless. Ni nini unatoroka?
Ni Onyi. Nilichoma nyumba yake na sasa hako area.
Wa wa wa. Na unataka kuniingiza kwa hiyo maneno? Hiyo ni kama laboring a fugitive.
Michi, tafadhali tu.
Yes, kubaliana na. Enda utafute usaidizi pengine. Hapa uwezi.
Aki Michereti, tafadhali usinigeukie.
Ya wacha kunisumbua.
Hiyo ni malenge umepika? Michi, basi nipatie hata kipande moja ya malenge.
We. Ya ntigane ya.
Aki Njuguna, imagine ile fisi imerudi.
Nani Onyi?
Imagine.
Oi, mwadhani. Sasa tutafanya nini na sijui kama niko na nguvu ya kukimbia kimbia.
Nini mbaya?
Niliamka asubuhi kama nasikia nimechoka, joints zinauma, hata sijafungua kazi.
Pole sweetie, utaenda hospitali.
Nisiporudi average itabidi.
Pole, aki ningependa kukukalisha lakini si unaona hata mimi niko na masaibu.
Oi, oi. Sasa utafanya nini?
Nini nyingine ya kufanywa? Si ni kuenda exile kama Ngugi wa Thiong'o. Siwezi kaa hapa ningoje muadhara. Kama ni kunipata, wacha nipatie mbele. Kuna kazi namna naishi hapo Uthiru, nitaenda kujificha huko.
Ah, sawa, nitakushtua nikisikia at least.
Sawa, wacha mimi nikimbie eh.
Ah, sasa mi niliwacha kitambo. Wacha nijiwekelee kidogo.
Toka tu nje. Serikali ya kijiji imerudi. Raundi hii raia itabidi imetii. Ikuzoeana na wamenzoea. Leo haikui. Kumu. Najua umenimiss. But hiyo tutaongea baadaye. Kuna neighbor wangu fulani aliniambia ameona nami amenichomea keja.
Lakini Onyisi ni kwanza hiyo mambo ya kuchoma nyumba ilikuwa imeshaisha.
Najua aliniambia huyo akona scar kwa uso yake na ni best yako. Nikuulize aje? Anaweza kuwa anaongea juu ya Turu? Ni Turu? Wabe.
Ara? Bado chatua mbaroni.
Michereti, tafadhali basi yake nifiche tu hapo kwako mpaka ile siku nitapata tusendi niende.
Ati nikufiche? Kwani wewe ni pini? Hiyo siwezi.
Michereti, tafadhali tu. Majirani si nikusaidiana.
Sasa wewe umetoka kuchomea mtu kwa nyumba. Mbona nikutrust na nyumba yangu?
Siwezi rudia tena makosa. Na Awiti alinitrick.
Mnafanya tricks na nyumba ya mtu?
Michereti mwana wa Nyasaye, tafadhali tu. Halo.
Onyi anakukujia, anza kupotea mtu wangu.
But nini?
Toka mbio unakujiwa.
Woi, Michi tafadhali. Michi jamaa. Michi. Michi.
Wacha kunisumbua.
Yaani wewe hujawahi acha hii jaro za ground.
Karis, sisikii vizuri.
Yaani wewe hujaiwacha hizi jaro za ground.
Namaanisha nasikia mgonjwa. Sasa hii ni patipati gani? Ukiwa mgonjwa alafu ndio tegemeo, si heri uende tu. Hawa ni wale wamejitolea kuhakikisha umekufa kifo cha aibu.
Oh, guy, sorry, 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 sorry.
Karis, hiyo ni changa nasikia ukinuka.
Unajua hata nimekunywa tu glass moja 10 bob, sijalewa sana. Huyu mama wa sangaa simupendi hata kidogo. Akona karo fulani akatampeleka mbali, ana tu enjoy. Haki nakwambia kaglasi kashangaa kanatoshana hivi, lakini harufu inatoshana na lori mzima. Hadi ukimaliza kunywa unanuka utadhani ulilala ndani ya mtungi. Hata huwezi kunywa na amani. Simupendi hata kidogo.
Karis, fanya hivi. Kwa ile trouser nilikuwa nayo jana, kuna pesa hapo ndani unipeleke kwa hospitali.
Oh, pesa? Njuguna, inakaa uko umebeba mifupa mzito sana. Wacha nitafute wheelbarrow nikuje. Sawa? Nikubebe free transport.
Wewe, ona sasa shida umeniingiza ndani.
Wewe ndio umejiingiza, sio mimi. Tuliagana aje ukienda hiyo mishoni?
Kwani tuliagana aje?
Tuliagana hakuna kuonekana. Si ulikuwa ufanye hiyo mishoni chini ya maji kama submarine?
Sasa mimi ningejuaje kama kulikuwa na mtu wa kuniona?
Si ungeenda uchape surveillance kwanza. Wewe ulienda ukaingia kama ng'ombe inaingia kwa deep.
Sasa amesemaje?
Amepatiwa description yako yote. Kwanza hiyo makiko kwa uso.
Yesu. Kumaanisha kufikia saizi anaweza kuwa anajua mahali naishi.
Sioni kama hiyo itamshinda.
Hey, kuisha sisi.
Sisi ni akina nani?
Si mimi na wewe.
Angalia Inongwe. Kama inafikiria tutasindikizana kotini kama wale bunge wanasindikizanga watu kwa yeye, atashangaa sana. Hii mzigo itabidi amejibebea yeye peke yake. Eh? We! Kila mtu abebe mzigo yake peke yake, usiniingize kwa shida zako.
Nani amesema hiyo?
Mimi ndio nimesema.
Awiti, sikiliza na usikilize vizuri sana. Jaribu sana uhakikishe sijashikwa, kwa sababu nikishikwa tumeshikwa na wewe.
Lakini Turu, tusikizane kwanza. Turu! Turu!
Hatutaki kunolewa visu leo.
Yaani nakaa tu mtu wa kunoa visu. Pengine mimi ni mtu wa stima.
Wewe mwenyewe vile unakaagiza, utakuwaje mtu wa stima?
Haina maneno. Turu yako mtaa.
Uliambiwa mimi ndio tour guide wake?
Zi, lakini unaweza kuwa tour guide wangu.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha usiponiletea msichana in the next 30 minutes nabeba vitu one by one.
Ati nini?
Oh. By the way, I hope huna shida kukaa na giza. Juu siendi mahali. I hope umepika.